Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Min umuri dunya waddin. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ashhadu annaka Allahul wahidul ahad al-fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul kaunain wa shafi'u thaqalain jaddul hasanain al-Hasan wal Husain. Allahumma salli wa sallim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiungana pamoja katika kipindi hiki na ukumbi hunu wa Tuwajue Waja Wema. Leo insha Allah Taala tumzungumza mmoja katika hao wema aliyetangaa jina lake, aliyeweza kujulikana katika umma, ambaye alizungumzwa na wengi katika wakubwa, naye si mwingine ni Sayyidina al-Imam Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Tunapomzungumza Al-Hasan al-Basri katika kipindi hiki Tuwajue Waja Wema, tumzungumza bwana mkubwa sana ambaye wenyewe walikuwa wakisema kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri, vipi watu wataweza kupotea ndani yao kuna mfano wa al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, kama mfano wa maneno ya Maslamatu ibn Abdul Malik. Maslamatu ibn Abdul Malik aliyezungumza haya akisema kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri. Tunapomzungumza al-Hasan al-Basri katika kipindi hiki Tuwajue Waja Wema, tumzungumza bwana mkubwa aliyeweza kushuhudia na kuwapata na kuwaona kwa macho yake masahaba Bwana Mtume Muhammad, watu waliomuona Bwana Mtume Muhammad ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Tena si masahaba wa kawaida, bal katika jumla ya hao ni wale ambao waliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu amewatizama akawaambia, nyinyi ahlal badri, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni munalolitaka mimi nishawasamehe. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri aliweza kuwaona 70 badriyin, 70 katika waliopigana vita vya Badri. Yeye mwenyewe akizungumza akisema, law ra'aitahum latadhunnu annahum majanin, lau ungeliwaona watu kama hao ungelisema hawa ni wandawazimu, ni wale watu wasiokuwa na akili. Bimaana aliwaona watu ambao dunia waliikataa kabisa. Mavazi yao yalikuwa si mavazi ya kuvutia, mavazi khashin, nguo ngumu zilizochanika chanika, zisizotizamika, lakini nyoyo zao zang'ara nuru isokuwa na mfano wake. Asema sikuwaona tu, bal sallaitu khalfahum, niliweza kusali nyuma yao watu kama hao. Tunapomzungumza al-Imam al-Hasan al-Basri, tumzungumza mtu ambaye aliweza kutabaruku wakati alipozawa na mamake kuweza kukinyonya kifua cha mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yani titi lake la kwanza kulinyonya, ziwa lake la kwanza kulitia katika kinywa chake ni ziwa la Ummul Mu'minin, mmoja katika wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambaye ni Asayida Ummu Salama. Tunapomzungumza al-Imam al-Hasan al-Basri, Huwa tujipatia picha utukufu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, haswa haswa utukufu unaofungamana na mazazi yake Bwana Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe Alimamu Al-Hasan Al-Basri akisema, lau ningelikuwa nina mfano wa jabali la Uhudi dhahabu, basi ningeliyatoa yote katika kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo leo katika ukumbi hunu wa Tuwajue Waja Wema tumzungumza Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, kuzidi kukumbushana kwamba tutumie kitabu pamoja na kuwa tutizama na hapa na pale tupate mengine mengi tuweze kupanua mazungumzo, lakini kitabu ambacho tuendelea nacho ni Suwaru min Hayati Tabi'in cha Abdurrahman Rafat Al-Basha. Tukianza na kitabu hiki kinachomzungumza Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, yani mmoja katika wanaozungumzwa katika kitabu hiki. Huyu bwana ameanza na matla'i, yani kidokezo cha maneno mafupi yaliyozungumzwa na Maslama ibn Abd al-Malik. Asema, kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri. Vipi watapotea watu ambao ndani yao kuna mfano wa al-Imam al-Hasan al-Basri? Si rahisi wala si wepesi wakati watu wakiishi na mfano wa mtu kama huyu, kisha wawe swala za jamaa hawatakuwa nazo, swala za sunna hawatoshikana nazo, ibada sampuli mbalimbali bimukhtalafi anwa'iha hawatakuwa nazo, kuyaepuka ya haramu wasiepuke, haiwezekani, kwa sababu pana watu katika ardhi hii hali yao tayari ni mafatihu lilkhair, ni funguo ya milango yote ya khairi, na ni maghaliqu lishar, na wao ni kufuli ya milango yote ya shari. Mtu yuko tayari kuacha jambo la haramu akijua hili nikilifanya kisha lile likafike kwa fulani, basi itakuwa matatizo makubwa. Kwa hivyo ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa kidhati yao, wao watakuwa ni funguo za milango ya kheri, wao watakuwa ni kufuli kuweza kufunga milango yote ya shari. Sasa Maslama ibn Abd al-Malik asema, kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri, vipi watapotea watu ambao ndani yao pana bwana mfano wa al-Imam al-Hasan al-Basri. Al-Imam al-Hasan al-Basri asema, jaa al-Bashiru yubashiru zawja an-nabiy Umma Salama, alikuja mwenye kutoa bishara, akitoa bishara kumpatia mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Asayida Ummu Salama, mmoja katika ummahati almu'minin, bi anna maulataha, kwamba mwatwahuri wake, maulataha mwatwahuri wake, yani bimaana Ummu Salama alikuwa na kijakazi aliyekuwa amemiliki, kisha yule kijakazi akamwata huru, akamtoa katika milki yake, yule aitwa maulat. Sasa huyu maulat wa Ummu Salama, yani mwanamke aliyeatwa huru na Ummu Salama ambaye akiitwa Khairata. Khairata aliweza kuzaa, akamzaa mtoto wa kiume. Sasa akaja Bashir mwenye kutoa bishara. Jaa al-Bashiru, alikuja mwenye kutoa bishara, yubashiru zawja an-nabii, akimpatia bishara mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Umma Salama, bi anna maulataha, kwamba mwatahuri wake Khairata, ambaye ni hoyo Khaira jina lake, qad wada'at hamlaha wa waladat ghulaman, tayari ashajifungua na amejifungua, amezaa mtoto wa kiume. Bishara kama ile ilipokuwa imetoka kufikishwa kwa Sayyida Ummu Salama, faghamarat alfarhatu fuada ummi almu'minin ridwanullahi alaiha, furaha zikafinika moyo wa mama wa waumini Sayyida Ummu Salama, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie.
Watafaha albishru ala muhayyaha, watafaha albishru ala muhayyaha, bishara zile yani furaha zikawa zaanza kutepuka, yani zikawa zaanza kutoa tete za miangaza. Mtu akiwa na furaha huwa tayari zile nyuso huwa zikifunguka, zikawa yamiminika ile furaha katika uso wake, annabil alwaqur, uso uliokuwa mtulivu, uso uliokuwa na nuru. Wabadarat fa arsalat rasulan liyahmila ilayha alwalidata wa mauludaha litaqdhiya fatratan nifasi fi baitiha. Wabadarat asayida Ummu Salama pale pale akafanya haraka upesi, akamtuma mtu liyahmila ilaiha, ili ampelekee aende akawatukue, alwalidata, aliyezaa mama ambaye ni maulati wake Khaira, wa mauludaha, na mwanawe mtoto wa kiume ambaye ni Sayyidina al-Hasan al-Basri, litaqdhiya fatrata nifasi fi baitiha, ili walete nyumbani kwangu. Yani Ummu Salama ataka waende kwake nyumbani, kile kipindi cha yule mama kuketi nifasi aweze kukipitisha katika nyumba ya Sayyida Ummu Salama. Mwanamke ana damu apata, moja wapo ni damu ya nifasi, na damu ya nifasi ni damu ambayo hupata mwanamke baada ya kuzaa, ambayo inajulikana katika fiqihi kwa mapana na marefu. Uchache wake ni kumwaga ile damu mara moja ikafunga, mwanamke aoge, aswali, afanye kila kitu. Na desturi ya wanawake wengi hutukua siku 40, na wingi wake ikiwa imesonga zaidi ni siku 60. Sasa Sayyida Ummu Salama akataka kipindi hiko cha nifasi cha huyu aliyemwatahuri ambaye amejifungua, amezaa mtoto wa kiume, waje nyumbani kwake waishi katika kipindi hiko cha kumaliza nifasi yake. Faqad kanat Khairatu athiratan lada Ummi Salamata habibatan ila qalbiha. Khaira mamake Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alikuwa ni athiratan, alikuwa ni mwanamke azizatan mukarrama. Athiratan, alikuwa ni mwanamke anayetangulizwa zaidi, yani alikuwa ni mwanamke mtukufu mwenye kutukuzwa lada Ummi Salama, kwa mama yetu Ummul Mu'minin Sayyida Ummu Salama. Habibatan ila qalbiha, alikuwa akipendeza mno katika moyo wa Sayyida Ummu Salama. Wa kana biha lahfatun wa tashawuqun liruyati walidiha albikri, na Sayyida Ummu Salama alikuwa na pupa mno, alikuwa na shauq, alikuwa na mahaba, alikuwa na shauq kutaka kumuona bwana mwali wake. Kuna mwana mwali na bwana mwali kwa mtu ambaye amejifungua, yani kwa mwanamke ambaye amezaa mimba yake ya kwanza, yule akiwa ni mwanamke basi huyu huitwa ni mwana mwali wa fulani, na ikiwa ni mwanamume wa kwanza ambaye amejifungua, yani mimba yake ya kwanza akajifungua akazaa mtoto wa kiume, basi huitwa albikru, yani bwana mwali. Akawa ataka kumuona mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye amemzaa. Wama huwa illa qalilun hatta jaat Khairatu tahmilu tiflaha ala yadayha. Haikupita muda mrefu Khairatu kwa kuwa amepata salamu kutoka kwa Ummu Salama aende kwake nyumbani, baada ya yeye mwenyewe kumpelekea salamu ya kwamba nimezaa mtoto wa kiume na salamu zimekuja, watakiwa uende kwa Ummu Salama. Haikupita muda mrefu, mara Khaira akawa amekuja na huku amembeba mtoto wake wa kiume. Falamma waqa'at ayna Ummi Salamata ala tifli imtala'at nafsuha unsan bihi. Sayyida Ummu Salama kumtizama tu macho yake mawili kumtizama yule mtoto, pale pale ilijaa katika nafsi yake kuliwazika na kupumbazika kwa sababu ya yule kijana. Wartiyahan lahu, na kuona mapumziko, kuona furaha na kuwa na utulivu kwa sababu ya yule mtoto. Yani yule mtoto Sayyida Ummu Salama alipomuona tu yeye mwenyewe alifurahi. Yule mtoto aliingia moja kwa moja katika moyo wa Sayyida Ummu Salama. Faqad kana al-Walid, huyu mtoto alikuwa as-saghir, alikuwa mtoto mdogo, qasiman wasiman, alikuwa ni mtoto ambaye ni qasim, ay jamil, qasiman wasiman jamilan hasanul wajhi, alikuwa ni mzuri, uso wake wamemetuka. Bahiya tal'ati, yani kule kutokeza kwake tu utamwona yule mtoto tayari atabasam, ana furaha, ana uvutio ambao si wa kawaida. Kamal khilqati, mtoto ambaye umbile lake limetimia. Yamlau aina mujtalihi wa yasiru fuada raihi, mtoto ambaye hujaza jicho la mujtalihi. Mujtalihi yule ambaye atakuwa ni mwenye kumtizama. Yamlau aina mujtalihi yasurru nadhira ilaihi, yani humfurahisha yule ambaye atakuwa ni mwenye kumtizama yule mtoto. Wa yasiru fuada raihi, na huuteka, huumiliki moyo wa yule ambaye atamuona. Yani Sayyidina al-Hasan al-Basri udogoni mwake ilikuwa hali yake ni kama hiyo, kwamba anayemtizama basi pale pale humteka mzima mzima. Alikuwa na taathir ya kuvutia, jadhibia, toka alipokuwa ni mdogo. Na hakadha sha'nul udhama, na namna hii ndivyo walivyo watu wakubwa. Yule mtoto ambaye atakuja kuwa na habari kubwa katika maisha yake, atakuwa mtu mkubwa katika wakubwa, basi zile athari za ukubwa huanza kutoka udogoni mwake. Udogoni mwake mtoto ambaye atakuja kuwa mkubwa, basi anayemuona huwa akimpenda yule mtoto, akifurahika na yeye. Mtoto ambaye atakuja kuwa na mambo makubwa wakati akikua, basi anayemtizama huwa anajadhibia mvuto ama mvutio fulani wa kuweza kuumiliki moyo wa yule anayemtizama ama anayemsikia. Na hakadha ndivyo alivyokuwa Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri toka alipokuwa mdogo. Sayyida Ummu Salama, thumma iltafatat Ummu Salamata ila maulatiha wa qalat. Sayyida Ummu Salama akamgeukia, akamzungukia maulati wake, mwatahuri wake Sayyida Khaira, waqalat, na akasema, asamaiti ghulamaki ya Khairatu, je, umempa jina huyu mwanao e Khaira? Faqalat kalla ya umma. Sayyida Khaira akamwambia, bado sijampatia jina mtoto, bado sijampatia jina. Laqad taraktu dhalika laki, hilo nimekuatia wewe ya umma almu'minin, hilo la kuchagua huyu mtoto tumuite jina gani, nimekuachia wewe, ni jukumu lako. Litakhtari lahu min alasma'i ma tashain, umchagulie wewe katika majina unayoyataka. Chagua jina lolote unalolitaka umbandike nalo huyo mtoto. Mimi si totoa jina hilo, nimekuachia, ni jukumu lako. Faqalat Sayyida Ummu Salama pale pale akasema, na huku furaha zimemjaa, kumwambia Sayyida Khaira, nusamihi ala barakatillahi Alhasan, inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu tumuite huyu mtoto kwa jina la Alhasan. Ikawa jina lake Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri aliyelitoa akapatiwa jina hilo ni Ummu al-Mu'minin Sayyida Ummu Salama. Thumma rafa'at yadayha wa da'at lahu bisalih ad-du'a, kisha Sayyida Ummu Salama akanyanyua mikono yake akanyenyekea kwa Mola wake akamwombea yule mtoto dua zilizokuwa njema. Utapata ikiwa mwanzo mwanzo wa maisha ya mtoto ni namna hii yalivyokuwa. Mtu wake wa kwanza kumuona ni mke katika wake za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Watarajia nini ikiwa aliyelitoa jina kupatiwa mtoto huyo ni mke wa Bwana Mtume Muhammad Sayyida Ummu Salama? Watarajia huyo mtoto atakuwa na makuzi gani ikiwa jina lenyewe alopatiwa ni jina ni kama hilo, jina ambalo lafanana na mmoja katika shababi Sayyid shababi ahli aljanna, bwana katika mabarobaro wa watu peponi, Sayyidina al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Mtoto ambaye mwanzo mwanzo baada ya kupatiwa jina aombewa dua na mke wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyida Ummu Salama. Wewe watarajia kutakuwa kuna hijabu pingamizi kati ya dua zitakazoombwa na mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, dua kama zile zikose kujibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? La hasha wa kalla. Ina maana kwamba kulikuwa na matarajio makubwa al-Imamu al-Hasan al-Basri kuzungumzwe na maneno tuliyoyatanguliza ya Maslama ibn Abd al-Malik akisema, kaifa yadhillu qaumun fihim mithlu al-Hasan al-Basri, vipi wataweza kupotea watu ambao ndani yao pana mtu anaishi na wao mfano wa al-Imamu al-Hasan al-Basri. Mwenye kitabu atuambia, lakini al-farhata bil-Hasan lam taktasir ala baiti ummi al-mu'minin Ummi Salamata ridwanullahi alayha wa innama sharakaha fiha baytun akharu min buyuti al-Madina. Furaha hazikufungika tu katika nyumba ya mama wa waumini Sayyida Ummu Salama, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, bal furaha ziliweza kushiriki kwa ajili ya mtoto huyu nyumba nyingine katika nyumba za mji wa Madina. Thumma baitu as-sahabi al-jalil Zaid ibn Thabit katibi wahyi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha nyumba ambayo ilishiriki katika furaha ya mtoto kama huyu ni nyumba ya sahaba aliyekuwa mtukufu Sayyidina Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, wama adraka ma Zaid ibn Thabit, ambaye ni mwandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dhalika anna Yasaran walida as-sabiy kana maula lahu aidha. Vipi Sayyidina Zaid ibn Thabit alishiriki katika furaha hiyo? Ni kwa sababu Yasar ambaye ni babake Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alikuwa ni mwatahuru wa Sayyidina Zaid ibn Thabit, kama vile Khairata alikuwa ni mwatahuru wa Sayyida Ummu Salama ambaye ni mama, na baba naye Yasar alikuwa ni mwatahuru wa sahaba mtukufu Sayyidina Zaid ibn Thabit. Wa kana min athari nnasi indahu, kama vile Khaira alivyokuwa atangulizwa mno apatiwa kipawa mbele na Sayyida Ummu Salama, kadhalika Yasar alikuwa akitangulizwa mno na alikuwa akipendeza mno kwa aliyemwacha huru, naye ni Sayyidina Zaid ibn Thabit. Kana min athari nnasi indahu wa ahabbihim ilayhi, alikuwa ni mtu anayependeza. Kwa hivyo ikiwa Sayyida Ummu Salama aliweza kufurahishwa kwamba aliyemwatahuri, yani kijakazi chake, aliyekuwa kijakazi chake Sayyida Khaira amezaa mtoto wa kiume, bila shaka na as-sahabiyu al-jalil Sayyidina Zaid ibn Thabit pia na yeye alifurahi kwa kusikia kwamba aliyemwacha huru naye ni Yasar, mkewe amezaa mtoto wa kiume. Sayyidina Zaid ibn Thabit ambaye ni mwandishi wa wahi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, usiulize alikuwa ni mtu aina gani, ikiwa alikuwa kazi yake miongoni mwa kazi zake ni kuandika wahi anayoteremshia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, usiulize alikuwa ni mtu aina gani. Al-Imam Sayyidina Hassan ibn Thabit asema katika kumfanyia mirthati Sayyidina Zaid ibn Thabit akisema, waman lil maani ba'da Hassani wa ibnihi waman lil faraidhi ba'da Zaid ibn Thabit, nani ambaye atakuwa aweza kutondoa? Waman lil qawafi ba'da Hassani wa ibnihi, nani ambaye atakuwa na tungo mzuri zaidi baada ya Hassan na mtoto wake Abdurrahman? Waman lil faraidhi ba'da Zaid ibn Thabit, na nani ambaye atakuwa ataweza kubobea katika ilmu al-faraid zaidi ya baada ya Sayyidina Zaid ibn Thabit. Huu ni utangulizi na ni ufunguzi katika mazungumzo ya ukumbi kama hunu, tuwajue waja wema, kuanza kutaka kumzungumza na kumweleza Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Ana mengi, ni mtu mzito mpana ambaye mwanzo wake ni huno, usiulize mkomo wake, mkomo wake uliweza kukoma namna gani. Al-Imam Sayyidina al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah, kabla hatujafunga katika ufunguzi wetu hunu, alikuwa na taathiri kubwa sana, na wengi katika ulama wakati wanapopiga mifano, wakitoa mifano katika hasa ilmu al-akhlaq, katika elimu ya kutengeza tabia, basi utapata wazungumza mifano ya Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri. Wakati kunapozungumzwa waliopigana jihadi katika al-mutasawifa, katika ulama wa tasawuf waliopigana jihad, kwa sababu jihadi ya hakika walioipigania katika Uislamu, ukisoma katika tarehe utapata wote waliokuwa katika muqaddimati sufuf, safu za mwanzo mwanzo mbele mbele, walikuwa ni ulama at-tasawuf. Basi huzungumzwa mifano ya Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri. Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri, ukifungua katika vitabu vya tauhid, ilmu al-kalam, ukifungua katika vitabu vya ilmu al-ahkam, vitabu vya fiqhi, ukifungua katika vitabu vya suluku tariqa na shuhudu al-haqiqa, yani vitabu vya tasawuf, vitabu vya al-ihsan, vitabu vya al-iman, vitabu vya al-akhlaq, vitabu vya at-tazkiya, vitabu vya at-tasawuf kwa jumla, utapata basi jina lake liko halikosekani kuzungumzwa katika jumla ya watakaozungumzwa, basi utampata yeye Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri apigwe mifano. Bal katika silsila za isnad, silsila za mapokezi, katika wanaopokea tariqa na shuhudu al-haqiqa na suluku tariqa katika ilmu al-akhlaq na ilmu tazkiya, ilmu tasawuf, na katika ilmu za Kiislamu kwa jumla, utapata katika sanadi yake, mapokezi yake, hakosi kupitia kwa Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Kwa hivyo mwanzo wake ni hunu, aliyemzaa ni Khira, ndiye mamake, na mama alikuwa ni kijakazi amemilikiwa na Sayyida Ummu Salama, alimwata huru, na babake ni Yasar ambaye alikuwa ni mtumwa amemilikiwa na Sayyidina Zaid ibn Thabit, akamwata huru. Kwa hivyo Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri ni hurriyun, ni muongwana aliyekamilika, aliyetokana na mama ambaye aliyatwa huru na aliyetokana na baba aliyetwa huru. Mamake akiitwa Khaira ambaye alikuwa yuko katika mikono ya Sayyida Ummu Salama, na babake akiitwa Yasar ambaye alikuwa yuko katika mikono ya as-sahabiyul jalil Sayyidina Zaid ibn Thabit. Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri aliyempatia jina hilo la al-Hasan ni Sayyida Ummu Salama. Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri, mtu wa kwanza kumwombea Mungu ni mke wa Bwana Mtume Muhammad, Sayyida Ummu Salama. Insha Allah Taala, pasi na shaka tutaraji kwenda sambamba pamoja kutaka kujua habari za bwana kama huyu ambaye mazazi yake yalikuwa namna hii na mwanzo wake ulikuwa namna hii. Alikuwa namna gani mtoto kama huyo? Alikuwa na habari gani? Usikose kuungana na sisi katika kipindi hiki Tuwajue Waja Wema katika ukumbi hunu ya kipindi kama hiki katika silsila ya kitabu Suwaru min Hayati Tabi'in, pamoja na mengine ambayo tutakuwa tuyaeleza yanayoambatana na Sayyidina al-Imam al-Hasan al-Basri. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu aturuzuku nyendo zao, aturegeshe na sisi siri zao, atukundulie na sisi kwa baraka zao, amimine katika vifua vyetu na katika nyoyo zetu zaidi na zaidi ya aliyomimina katika nyoyo zao. As-saqi baqi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.